Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko. Eske kama furaha iko unaweza kuchapia Yesu mikono? Chapia Yesu mikono. Haleluya. Amen. Nina furaha sana kubwa kukuwa hapa siku ya leo. Haleluya. Nina furaha kubwa kufikisha siku ya leo ambaye labda mimi na wewe hatungelijua tungefika siku ya leo, lakini kwa neema ya Mungu tumekuwa hapa leo le 24. Haleluya. Le 25 deja tumeingia deja 0 heure na sasa tumekuwa le 25 Desembre. Ni jambo la furaha sana. Amen. Ya bila kukawia, mimi ni Pastor Theo, Theo Kongolo Mutumwa. Haleluya. Mutumwa ni jina ya tate yangu, Kongolo ni jina ya baba yangu. Haleluya. Bila kukawia, tunaenda kusoma neno la Mungu. Sitachukua muda kwa sababu tunataka tuombe, tusikie neno na tuombe. Amen. Niko na neno ambaye nasema, niliandaa message yangu lakini napenda nihubiri Mswahili. Niliandaa Mkiingereza, inasema you can motivate, you can activate Gabriel, the angel Gabriel mission in your life. Sijui kama unanisikia mzuri. Unaweza kuactive mission ya Gabriel, ya malaika Gabriel mu maisha yako. Watu wanasoma Biblia hawagusiake kuhusu malaika. Wahubiri wanahubiriaka, wanahubiri kuzaliwa kwa Yesu, lakini hawahubiri yake ile mission yenye ilitoka mbinguni kukia pasha habari ule malaika mwenye alishukaka kukia pasha habari ya kwamba Yesu atazaliwa. Na ule malaika, acha nikuambie, ule malaika angali mu action. Ule malaika hakukufaka. Ule malaika iko mukazi, lakini iko mukazi kwa wale ambao wataelewa mission ya ule malaika. Malaika Gabriel. Ni somo kubwa, lakini sitaenda kinaganaga. Gisi nilisikia mhubiri muongozi kunasema hapa, tunataka wahubiri ambaye wasituletee vijana walisoma kwa masomo, kwa sababu masomo yenyewe inasemeka juu ya malaika, mkiingereza wanaita angelology. Ni kusema wanajifunza juu ya wale malaika tu. Kuko mafunzo yenyewe wanajifunza tu kwa ajili ya wale malaika wanaishi mbinguni. Kuna malaika, kuna makerubi, kuna maserafi, na wale malaika wako pale kwa ajili ya kazi yetu sisi wa Kristo. Sisi wa Kristo tunabakia tu maisha ya kimwili, lakini maisha yetu ya kweli ni maisha ya kiroho. Jinsi uko unaniona hapa Theo, usinione tu Theo mimi navala veste mimi navimba hivi. Meteo wa kweli ni Theo wa kiroho. Theo wa kweli ni Theo wa kiroho, mwenye hatuoni, mwenye Mungu anaona, mwenye wewe ninaweza kusema watu minaweza kufanya dhambi watu hawanioni, lakini ule Mungu wa mbinguni ananiona, na njoo Theo wa kweli. Amen. Sasa acha tusome Biblia, tusome Biblia zetu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Mbele tusome Biblia. Malaika ni nani? Malaika ni wajumbe wa Mungu. Angel are messengers from God. Haleluya. Ni viumbe vya Mungu. Niko nayo hapa tayari. Unaweza kutusomea.
Wala ndasoma, niko na Biblia Swahili hapa tayari. Haleluya. So malaika ni wajumbe wa Mungu, wako pale kwa ajili yetu, na Wakristo hawajue ya kwamba malaika wako pale kwa ajili ya kukushughulikia wewe. Bapasteri habagusiake hii mambo ya malaika, batagusia Roho Mtakatifu. Lakini leo najisikia kukuambia ya kwamba unaweza kuactivate, unaweza tena kumpatia malaika Gabriele kazi, unaweza kuamuru malaika Gabriele akuye azungumuze na wewe. Haiko uchawi niko na kufundisha, iko venyewe inaandikiwa mu Biblia. Malaika Gabriele alitembelea watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye alitembelea mwingine wa kwanza ilikuwa ni Danieli, ambaye Biblia inagusia jina yake na inasema ya kwamba ni malaika Gabriel. Wakati Daniel alikuwa katika maombi ya siku 21, 21 jours ya prière, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akiomba, anaomba usiku na mchana, Mungu tayari katika alikuwa amemjibia, lakini wakati Gabriel alishuka alikuta wale wakubwa wa Persia, mapepo za angani zikafunga Gabriel kusudi ashuke kuleta ujumbe. Mkristo ambao uko hapa, jua ya kwamba inabidi upande singa ya maombi, inabidi upande level ya maombi. Maombi ambayo unaombaka, ongeza tena niveau ya maombi, sababu kuna maombi na maombi. Wakati unapokuwa mu maombi sahi, iko occasion yako ya kutafuta Mungu na kupanda singa ya maombi. Ndio maana wakati nilikuwa pale najisikia nianze hata kunena kwa lugha, ninajisikia niko connected, niko nasikia jinsi nani apote kwa napiga piano, najisikia na niingia hata mifupa, nasikia niko nisiko hapa. Haleluya! Sababu wakati Daniel aliomba, malaika Gabriel wakati alishuka, bakakuwa bloqué, akakuwa bloqué kushuka. Na Daniel aliendelea katika maombi, sababu Biblia inasema ya kwamba tuombe pasipo kuchoka. Bien-aimé, mpendwa mwenyeko hapa, nataka kukuambia kama kuna wakati mwingine unaombaka unajikuta ya kwamba kuna vitu yenye uko naombea hauvioni. Usikate moyo, endelea kuomba. Endelea kuomba. Kama unaomba vitu haviendeke, endelea kuomba. Ile saa unachoka, ndio unarudia nyuma. Aseme Daniel wakati alianza kuomba, aliendelea kuomba. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasikia maombi yake. Haleluya! Hata katika vita na matatizo na shida zenye unaweza kupitia ndani, acha nikwambie, ndani ya problemu iko ndani, usizani ya kwamba kama Mungu anabakia kimya na njoo Mungu haiko. Mungu iko na anasikia kilio chako, anasikia problemu uko nayo. Hata upite ndani ya problem, hata watu wakudharau, hata watu waseme ameshindwa, lakini najua ya kwamba Mungu iko na nasikie. Sa wakati Gabriel alishuka akakuwa bloqué, Biblia inasema ya kwamba kukakuwa intervention ya malaika mwingine wanamuita malaika Mikael. Mikaele yeye sana kuyaka hakuwake na discussion, ni malaika wa vita, ni malaika mwenyewe anakuyaka kucombattre, ni malaika mwenyewe shetani hawezi kurésister. Hata wanasemaka ya kwamba shetani kuna pouvoir, mais mbele ya Mikaele, mbele ya ule malaika, shetani hakurésistaka, alishukaka akanyang'anya, akashuka, akaacha Gabriel ashuke kupana ujumbe, sababu mission ya malaika Gabriel ni kupana message. Tutaisoma mu Biblia, haiko vitu vyenye niko naumba wala niko na invente hapa.
Mikaeli yeye sasa alishuka akamsaidia, akafungua anga, akaclear kila kitu ili ujumbe ushuke, ili baraka ishuke. Jua ya kwamba Daniel alikuwa na ngoya juu apate ujumbe juu ya taifa la Israeli, ilibidi aendelee kuomba. Na huyu Gabriele ndio mwenyewe mimi nakwambia leo ya kwamba huyo Gabriele angali mu action, angali mu action. Ndani ya Luka sura ya kwanza hapa tutasoma, njo kwenye tena alikuyaka. Ukumbuke miaka ilipitaka alikuya kwa Daniel, miaka ikapita akakuya tena kwa mtumishi wengine ambaye wanamuita Zakaria. Njo hiyo tunaenda soma hapa sasa, tusome hapa sasa Luka sura ya kwanza. Ni usomi mrefu, lakini tutaikatia quelque part. Inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Zamani za Herode mfalme, Luka sura ya kwanza mstari wa 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Aruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Uandike, utasulinye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake kila lawama, bila lawama. Utasinyale pale na kusulinye bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu, andika kafanya kazi katika utaratibu, sulije pale, katika utaratibu ya zamu yake, andika zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje. Andika, mkutano walikuwa wakisali nje saa ya kufukuza uvumbi. Akatoweka na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufikizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu akimwingia, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika alimwambia, usiogope. Sulinye, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Andika, na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia. Andika, na watu wengi watakufurahia. Watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Amen. Amen. Tunakuta ya kwamba Tunasikia stori hizi ni stori za Zakaria, naye mwenyewe mtumishi wa Mungu mwenyewe aliona, alipata hiyo neema ya kumwona malaika Gabriel kumtokea na kumletea ujumbe. Na tunaposikia ile ujumbe alimkuta ako na amezeeka, amekuwa mzee, yeye na mke wake Elizabeth. Alikuwa sterile mke wake. Wakati nilikuwa nasomea hii verse watoto wangu jana, nilikuwa namuuliza sterile, what means sterile? Haleluya. Bibi mwenyewe alikuwa ni tasa. Mswahili wanasema alikuwa tasa. Alikuwa tasa, alikuwa zalake. Unajua habari ya Ana na Penina, alikuwa tasa zalake. Na malaika akamtokea. Na wakati alimtokea wakati ilikuwa turu ya nani? Ya Zakaria kufanya nini? Kufanya kazi hekaluni. Ni kusema ya kwamba hapa niko napenda nigusie, nakuwa mfupi sana, nigusie ile kitu ambaye inaweza kusababisha Gabriel akuwe active maisha yako. Kwanza, kitu ya kwanza Biblia inasema kwamba Zakaria alikuwa mtu mwenye wa kweli mbele za Mungu. Hawezi kuactive malaika, hawezi kukutokelea kama uko mtu wa kweli mbele za Mungu. Na ndio maana leo makanisa mingi tunakuwa watu wenye tunafunga nguvu za Roho Mtakatifu sababu hatuna kweli mbele za Mungu. Watumishi hatuna kweli mbele Mungu, atatutumikisha hai sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inatumika mahali kuko kweli. Kama kweli haiko, hakuna uwepo wa Mungu. Inahitaji kweli iko, sababu malaika alishuka na alikuta Zakaria ako ndani ya kweli, ase yeye na bibi yake walikuwa mkweli. Jioni ya leo kila mtu na mwenye ananifuata kumtandao, unapenda malaika kutembelea, unapenda Mungu azungumuze na wewe, sababu malaika kuzungumuza ni Mungu mwenyewe iko nazungumuza na wewe, ni ujumbe wa Mungu uko naupata. Ujumbe wakati tunasemaka maprofesi, huduma wala karama ya unabii inatumika na huyu malaika Gabriel na kuyaka anapana ujumbe wakati watu wako mkweli. Je, tuko mkweli? Juu Mungu azungumuze nasi leo ndani ya maombi ya leo. Je, umeandaa roho yako ukuwe ndani ya ukweli? Haleluya. Aseme kitu yengine yenye ilimkuta Zakaria. Gabriel alimkuta Zakaria iko kuposte yake. Ile ndio problem. Alimkutaka iko kuposte yake. Je, uko kuposte yako? Haleluya. Alikuwa muservice ya Mungu. Ukisoma mu français ndio wanakuambia il était au service de l'Éternel. Alikuwa muservice ya Mungu. Bien-aimé, kama unataka Mungu afanye miujiza ndani ya maisha yako, unapasha kuwa mservice ya Mungu. Unapasha kuwa hapa uko namtumikia Mungu. Bien-aimé, kama uko unanifuata, hautumiki yake Mungu, njoo wakati hii 2023 ili ukuye na uko najiandaa kufanya kazi ya Mungu. Kama unataka Mungu atembelee maisha yako na tembelee probleme yako, kuwa mservisi ya Mungu. Hawa watu wenye uko naona batumisha Mungu, unaona hatuna wakati ya kukemea. Mimi naambia bibi yangu sitaki ile maombi za kukemea kuni, kama tu niko mservice de Dieu, kama niko tu mkweli wa Mungu, kachawi akata nipiga kapepo akana nafasi, sababu niko mkweli na niko mservice de l'Eternel. Haleluya! Ninataka kukupatia nguvu na furaha na pouvoir na ile upendo na ile zele. Wakati unapomtumikia Mungu kuna protection ya ajabu. Tunapataka protection ya ajabu kama Papa Siko pale, kuna miaka, kuna marafiki yake benye washakufa. Haleluya. Si tulishaka fêter kifo ya, kama tutaita kifo, tulishaka kilio ya Papa Donatien tulifanyaka. Na nenda kumbuka ningali Kinshasa, unakumbuka? Tulishaka basa sema ndugu yenu alishakufa na tukafanya kilio. À cette époque là nilikuwa Kinshasa, niko Kin na oncle yangu, tukafanya kilio. Tukafanya levée de deuil. Tukakunya pombe, juu nilikuwa mlevi wa ajabu. Tukakunya pombe usiku, mjomba wangu amekufa. Lakini kama iko mzima ni kwa sababu iko au service de l'Éternel. Iko mkazi ya Mungu. So kuko vitu yenye mpendwa unapaswa ufanye avyo hatua. Kama unapenda Mungu afanye vitu mu maisha yako. Kama unapenda malaika Mungu aendelee kuzungumza na wewe, kuwa mservice ya Mungu. Kitu kingine ambaye Zakaria ilinifurahisha kwake, kitu kingine Zakaria ilinifurahisha kwake, aseme alikuwa blameless, alikuwa mtu mwenye hana lawama. Haleluya! Lawama. Bien-aimé, kama lawama iko juu yako, na Mungu hatazungumza na wewe, na Bwana hatafanya kazi na wewe. Inahitaji ukuwe mtu bila lawama, na kwa sababu wakati tunapomtumikia Mungu tuévite malawama, tuache, tuévite mashitaki. Haleluya! Kama unataka Mungu akutumikishe, kama unataka Mungu afanye kazi ndani ya maisha, évite malawama. Aseme Zakaria alikuwa mtu mwenye hana lawama, hakukuwa na problème na mtu. Na utakuta huko na problème huko. Oh, mimi sisemeshake ule. Oh, mimi siko nini. Oh, mimi simpendake ule. Ile lawama Mungu hatasema na wewe. Mungu hatafanya vitu ndani ya maisha yako. Kitu kingine ya kwamba ninamfurahia wakati Gabriel alikuya. Unajua wakati Gabriel alikuya, alikuya kumpatia ujumbe ya tumaini. Haleluya. Wakati Mungu anakuya ndani ya maisha yako, anakuya kutengeneza vitu ambavyo vinaharibika. Alikuya kumwambia kwa mke wako atasala. Hakuna nouvelle saa ile. Malgré alikuwa mzee. Na ndio maana wakati alisikia habari saa zile alidouter. Mnajua suite ya hapa ya historia, wakati alidouter kwamba akaanza kudiscuter mbele ya malaika, akamwambia mbona mke wangu amekuwa mzee? Ndio malaika akamwambia kwa sababu unadouter utakuwa bubu, hautasema. Alibakia mule akageuka bubu. Watu walikuwa kule nje walikuwa wanaomba nao. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaomba, hawakuacha, walikuwa wanaomba. Wakati alitoka mule akaanza fanya tu ni masini. Banajiuliza huyu mtu mbona ni nini? Malaika akamwambia na utasema siku yenyewe utakubali. Bwana asifiwe sana. Inabidi kuondoa woga, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati aliongea, malaika aliongea naye akamwambia kwamba usiogope. Usiogope. Mimi niko parmi watu siogopaki. Hata familia yangu najua siogopaki. Hii boga siogopaki. Juu yenyewe nishakona mu maisha yangu ni vya mingi sana. Siogopaki. Siogopake, make siogopaki. Hata unakia nishtula, unaweza fasa ambao unakia nishtuka, siogopaki. Kwa sababu uoga ni silaha ya shetani, ni arme ya shetani kukuonyesha ya kwamba hautaweza. Nani mwana anakuambia hautaweza? Kama uko na Yesu utaweza. Uoga inataka watu mingi hawaendelee. Uoga inataka watu mingi hawafanyikiwe. Woga. Kuko watu hapa ukiwaona woga, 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 sema mimi nikifanya hiki atanisema. Mimi siogopaki. Siogopaki yangu. Mutawakia munasema siogopake. Mimi nafuatanaka na venye Mungu aliniambia. Hata ninaanguka mwele nasimama na mimi naendelea safari. Haleluya. Utakuwa tunabakia huko nasema, huko nasema, huko nasema, mimi nishaendelea. Niko naendelea na mission Mungu alinipatia. Mimi najua Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja na mimi. Katika safari ya kwenda mbingu kuna mabonde, kuna kushuka. Ondoa woga. Ondoa woga. Haleluya. Ondoa woga. Kuna watu wengi hawatafanyikiwa. Kuna mabenediction, baraka zile zinasimama mbele yako. Mimi uko tunaboga. Mimi nikienda appliquer pale, akose tu watakuwa naona sasa niko mweusi. Boga. Mimi nikifanya hiki labda watanizarau. Boga. O anglais yangu boga. O nini? Mimi siogopake. Ikwe anglais yangu ya kutengama naendaka nayo. Ikwe mzuri wala mbaya etalio. Mie sina boga. Haleluya. Sina boga. Mimi nakumbuka mkazi yetu mlikia mtu moya. Mtu moya kabisa. Kazi yetu tunapokea watu ba businessmen, wanakea na kazarau moya, anakea na kazarau. Nikamumaîtriser. Na watu mkazi wakasema, you have a spirit, eh? Haleluya. Iko siku na sina boga. Nikamface. Haleluya. Unapaswa kuondoa woga ndani ya maisha yako. Kuko ba mama wengi banashindwa kuambia babibi, ba bwana yako ba probleme, banaona anasikia se labda bwanangu atanikataa. Mwambie atosha woga. Tosha woga. Haleluya. Tosha woga. Woga ni silaha yenye inaacha usifikishe, usipande level ingine. Simama kwa maombi. Simama kwa miguu yako tuombe pamoja. Simama kwa miguu yako tuombe pamoja. Eske Papa Jerome, ule Gabriele, malaika Gabriele, siku sasa iko kazi gani kama mwenye hawezi pia nishughulikia mie sahi? Mwenye hawezi pia kushughulikia wewe sahi. Alikutanana na Daniel, alikutanana na Zakaria. Na tutasoma sasa, sijui kama kwa mtumishi hata tusomea habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Mimi sigusie hapa. Mimi nagusia gisi Yohane Mbatizaji alizaliwaka. Haleluya. Na bale wote balitembelewa na Gabriel. Eske ule malaika misio kilishaka? Kwa nini asikutembelee wewe jioni ya leo? Inua mikono yako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuko hapa jioni ya leo katika maombi hii. Neno fupi hii ambayo tumesikia hapa, kuna ya kwamba kuna masharti zenye unapenda tutembee ndani ili malaika Gabriele na sisi atutembelee. Unatuambia jioni ya leo ya kwamba tuwe na ukweli mbele zako. Kwenye nimekosa ukweli, Mungu nisaidie na unirehemu. Kwenye mama huyu amekosa ukweli, na umusaidie murehemu. Uondoe woga ndani ya maisha yetu. Utusaidie tubakie mkazi yako. Sababu mwa hii mwingine mko vitu ambavyo vinatutosha ndani ya mapenzi yako Baba. Mko makazi zenye unaingia ndani unasikia na nguvu za Mungu zinakuisha ndani. Baba, utusaidie. Tumeitwa kwa kazi yako, tumeitwa tukutumikie, lakini shetani naye iko na tukokota huko. Leo tunakataa. Utusaidie tubakie ndani ya hekalu, tubakie kumadhabahu, tubakie ndani ya neno lako. Zungumuza nasi, zungumuza na kanisa lako. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo naomba na ninakuamini.
Amen. Mungu awabariki.